Hamis Moto ni afisa mtendaji wa kata ya Msigani. Napenda kushukuru wananchi mlioshiriki katika zoezi hili, ila napenda kumkaribisha mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo katika kata hii ili kuweza kuelezea zaidi.
Ubungo yetu, Ubungo yetu, Hongereni kwa usafi.
Fahari yetu, fahari yetu.
Asante sana.
Mbona wengine
Na wewe pia.
Eh?
Na wewe pia.
Mheshimiwa mgeni rasmi kwenye shughuli hii ya leo ambaye ni mkuu wetu wa wilaya, Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Kibamba, viongozi wote wa kamati ya usalama, waheshimiwa madiwani, watendaji wote na wananchi, habari za kazi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, leo ni siku ya usafi katika jiji letu la Dar es Salaam, na kwa wilaya yako ya Ubungo uliamua tufanyie usafi katika eneo hili la Maramba kwenye korido yote hii kuanzia kule juu hadi kwenye roundabout ya kwenda Msigani. Ninaamini wote mlioshiriki kwenye zoezi hili mnaona kwamba tuna changamoto kubwa ya usafi katika maeneo yetu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wewe ndio mgeni rasmi kwenye shughuli hii, lakini naomba nikuhakikishie sisi kama watendaji tuko na wewe, tunaiga mfano wako na tutaendelea kutekeleza agizo la serikali la kufanya usafi kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, naomba nikukaribishe kwa ajili ya kuongea na wananchi hawa. Karibu.
Ubungo oye!
Oye!
Usafi oye!
Oye!
Ubungo yetu, fahari yetu, Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Kibamba, ndugu yetu Issa Mtemvu, mwenyekiti wa CCM wa wilaya hii ya Ubungo, katibu tawala wa wilaya ya Ubungo, ndugu wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, ndugu wajumbe wa CMT kwa maana ya kamati ya wataalamu wa halmashauri yetu ya manispaa ya Ubungo.
Fahari yetu, Ubungo yetu.
Kipekee kabisa naomba nimtambue naibu meya wa manispaa ya Ubungo na diwani wa kata hii ambaye ameambatana na madiwani wenzake wote. Lakini kipekee niwashukuru sana mwenyekiti wa mtaa huu na wenyeviti wote, wajumbe wa serikali ya mtaa, viongozi wa wafanyabiashara wakubwa na wadogo mlioko hapa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mmeamka salama kabisa. Zoezi limekwenda vizuri kabisa. Ndugu zangu, leo imekuwa ni siku ya baraka kwetu, kwanza kwa maana ya kuamka salama tukiwa na uzima, lakini pia ni siku nzuri kwa sababu tumepata fursa ya kushirikiana na wana Dar es Salaam wenzetu katika zoezi la kukamilisha na kuanzisha kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Sisi wilaya ya Ubungo kama sehemu ya mkoa wa Dar es Salaam leo tumefanya usafi kwenye wilaya yetu. Kiwilaya tumeamua kufanyia usafi kwenye eneo hili la kata ya Msigani, lakini katika kata zote, makao makuu ya kata na maeneo yaliyochaguliwa, viongozi kwa maana ya madiwani na watendaji na wananchi wameshirikiana kufanya usafi kwenye kata zote. Dhamira ya serikali ni nini katika kampeni hii? Kampeni hii ambayo imeratibiwa na kusimamiwa vyema na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, dhamira yake ni kuona kwamba mkoa wetu wa Dar es Salaam kwa maana ya mkoa, wilaya, kata, mitaa na vitongoji vyetu vinakuwa safi wakati wote. Pale nyumbani kwako panakuwa safi, kwenye eneo lako la biashara linakuwa safi, kwenye maeneo yetu ya huduma kwa maana ya hospitali na mashule panakuwa safi. Usafi kwa maana ya muonekano, lakini usafi kwa maana ya afya zetu sisi wenyewe. Kama ambavyo mmefahamu na kuona nyinyi wenyewe, maeneo mengi tuliyofanya usafi leo kuna uchafu uliorundikana wa muda mrefu. Ule uchafu unasababisha maradhi ya mlipuko, na maradhi ya mlipuko yanapokuja hayamchagui ni nani augue siku hiyo. Anaweza akaugua mteja, anaweza akaugua mfanyabiashara mwenyewe, ama anaweza akaugua mwenye eneo la biashara. Kwa hiyo ni washauri, tumeianza kampeni hii vizuri kabisa ambayo nyinyi wenyewe mmeshiriki, lakini ni muhimu sana kila mmoja wetu baada ya kampeni kuanza leo ajijengee utamaduni wa kufanya usafi nyumbani kwake, eneo lake la biashara na maeneo yote ambayo anakwenda kupata huduma. Pale nyumbani safisha, kwenye eneo lako la kazi safisha, na unapokwenda kwenye sehemu yoyote kupata huduma, kama unakula chakula ama unafanya kitu chochote, usitupe kitu hovyo. Usiende hospitalini ukakuta pasafi, wewe ukaenda na makaratasi ukayatupa pale hospitalini. Usiende shuleni ukakuta pasafi, wewe ukaja na uchafu wako ukautupa shuleni. Usiende stendi ukakuta pasafi, wewe ukaja na takataka zako za chips ukatupa pale stendi. Kufanya hivyo utakuwa unaendelea kuchafua mji wetu. Kwa hiyo ni muhimu kila mmoja wetu, ndugu wananchi, kuweka utamaduni wa kuhakikisha anakuwa msafi yeye na mazingira yote ambayo yanakuwa yamemzunguka. Lakini jambo la pili, dhamira ya kampeni hii ni kupendezesha mji wetu. Mji unapokuwa unapendeza, hata wewe unaona fahari ya kuwa sehemu ya mji huo. Ukija sehemu unakuta pachafu pachafu, huwezi kupata chakula sehemu chafu.
Hapa kwa mfano tunauza nyama, bucha ambayo imezungukwa na uchafu, unasema kama mazingira ndio haya, ndani hali ikoje? Huwezi kununua. Unaenda sehemu kuna hoteli imezungukwa na mitaro michafu, imezungukwa na takataka kila sehemu, utakula kwa sababu ya njaa tu, lakini sio kwa sababu ya hamu. Mazingira yale yanaharibu biashara. Lakini unakwenda sehemu kwa ajili ya huduma ya afya, umetoka nyumbani na maradhi, unafika hospitalini, damu zimetupwa pale, gloves zimetupwa huku, hiki kimetupwa kule. Badala ya kupona unabeba maradhi mengine kurudisha wapi? Nyumbani. Kwa muonekano wa maeneo yetu ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo niwasisitize ndugu wananchi wenzangu wa Ubungo, hasa nyinyi mlioko hapa kata ya Msigani na kata zingine zote za wilaya yetu, kuhakikisha kwamba kampeni hii tuliyoizindua leo iwe ni kampeni endelevu, kuhakikisha kila mmoja wetu, kwa maana ya mtu mmoja na taasisi, kuhakikisha zinafanya wajibu wa usafi wakati wote. Na siku ya usafi, sisi hatutaki haya mambo ya kusema watu wafunge biashara nini. Sisi tunachokitaka ulipo pamesafishwa, ulipo pamesafishwa. Tukikuta pale ulipo hujasafisha, sisi tutakula sahani moja na wewe. Umeelewa vizuri? Kwa mfano leo tumekuja hapa, kuna mtu hana aibu kusafisha pale mbele alipo hafanyi, na kushirikiana na wenzake hataki, lakini biashara iko wazi. Wewe ni mkorofi, uwe ni ukorofi, uwe ni nini? Ukorofi. Haiwezekani pale ulipo ni pachafu na kushirikiana na wenzako hutaki, na unataka kuendelea kufanya biashara. Leseni ya biashara inatolewa na mkurugenzi. Wafanyabiashara wa namna hiyo leseni tutachukua. Makofi ni machache kwa sababu inawahusu wengi hiyo. Shirikiana na wenzako. Wengi hapa unakuta hamkai Msigani. Umekuja umekuta watu wa Msigani wao kwenye usafi, fanya nao usafi, kwa sababu hilo duka lako likiwaka moto, watakao kusaidia kuzima moto ni hao watu wa Msigani. Sasa wenzako wanakusaidia kwenye usafi, wewe unajifanya unaijua pesa kuliko watu wote. Unakaa ndani unatizama tu. Lakini siku mambo yakiharibika, unataka hao hao ambao unataka kushirikiana nao kwenye usafi, unataka washirikiane na wewe kuzima moto, washirikiane na wewe kukimbiza mwizi, washirikiane na wewe kumsumbua, kumzuia mteja anayekusumbua kwenye biashara yako. Umoja wetu, mshikamano wetu, ushiriki wetu katika shughuli za maendeleo ni kitu muhimu sana katika jamii yetu. Kwa hiyo nisisitize, dhamira yetu ni kuona kila inapofika siku ya usafi, kila mwananchi anashirikiana na wenzake kufanya usafi, na mkikamilisha lile eneo ambalo mmejipangia kufanya usafi kwa siku hiyo, mnaendelea na shughuli zenu. Kwa hiyo inategemeana ni saa ngapi mmeanza kufanya usafi. Wale ambao mnaona tukiamka saa 12:30 tuna uwezo kufika saa 1 kamili usafi kwa umekamilika, amkeni mapema, safisheni, kisha kazi ifanye nini? Iendelee. Hapo vipi? Hapo vipi? Mnapiga makofi mengi kama mtafanya kazi kwa pamoja, lakini tukiwa na wazembe tutarudi kwenye utaratibu ule ule. Siku ya usafi hakuna kufungua duka mpaka usafi ukamilike. Lakini kujiongeza tu, kwani tunashindwa nini? Kuamka zako asubuhi pamoja na wenzenu na mkaongea na mwenyekiti wenu wa mtaa, mwenyekiti, zoezi la kesho saa 12 kamili, sawa sawa, 12 kamili wote mkafika, mkapiga show hapa ndani ya nusu saa, kazi imefanya nini? Imekwisha. Saa 1 kamili eneo liko safi, watu wanafungua maduka. Lazima iwepo tofauti kati ya mnaoishi mjini na mnaoishi vijijini. Ukiamua kuishi mjini, sharti ufuate utaratibu wa mjini. Kwa hiyo niwasisitizeni. Lakini nichukue fursa hii kushukuru sana Mheshimiwa Mbunge kwa niaba ya wananchi wote, nikushukuru sana Naibu Meya kwa niaba ya madiwani, nikushukuru mkurugenzi kwa niaba ya watendaji wote wa serikali, na niwashukuru sana wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa namna ambavyo tumeshiriki pamoja kwenye zoezi la leo. Lakini ambao tunawashukuru zaidi na zaidi na zaidi na zaidi ni wananchi. Jipigeni makofi mengi sana kwa kushiriki zoezi la leo. Hili zoezi la leo limeenda vizuri na tumeshirikiana vizuri, na ni imani yangu baada ya leo wananchi mtaendelea na utamaduni huu kuendelea kufanya kazi ya kushirikiana kufanya usafi katika maendeleo yetu. Na nisisitize, swala la kusafisha na kupendezesha Dar es Salaam ni swala endelevu, na katika kufanya hiyo kazi ni muhimu kila mmoja akashiriki, na ni muhimu kuzingatia sheria na taratibu zilizowekwa kwenye mji. Pale ambapo pamezuiwa, acha. Pale paliporuhusiwa, patumie vizuri. Umeelewa vizuri? Palipozuia, acha. Paliporuhusiwa, fuata utaratibu, patunze vizuri. Sio inatokea sehemu imezuiwa, wewe unang'ang'ania pale. Uking'ang'ania, sheria ipo, itakukamata, itakuumiza. Lakini nisisitize, watendaji wa mitaa, zoezi la usafi liwekewe program maalum na wananchi wao wanajua ni lini tuna zoezi la pamoja. Wale ambao mnakaa kwenye maeneo yaliyopangiwa shughuli za usafi, wakati usafi unafanyika kwenye eneo lako, unatakiwa ushirikiane na wenzako.
Hii habari ya watu wako mbele ya duka lako wanasafisha, alafu unajifanya unafanya biashara, mwisho leo mnatoka mnashirikiana wenzenu, mnafanya kazi, mnamaliza, kisha biashara inaendelea, wala hakuna shida. Mwisho kabisa, afya zetu, afya zetu. Uchafu ni miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha afya zetu za kila siku kuyumba. Ndugu zangu, unakuja kwenye biashara kwa sababu una afya, unafanya kazi zako vizuri kwa sababu una afya, unaweza kwenda popote kwa sababu una afya. Na moja ya vitu ambavyo vinadhoofisha afya zetu ni pamoja na uchafu. Kwa ili tuhakikishe tuna jamii yenye afya, ni muhimu sana vita yetu dhidi ya uchafu inaimarishwa na inashirikisha watu wengi zaidi ili ifanyike kwa ufanisi. Niwashukuru wale wote ambao mmeona umuhimu wa kushiriki zoezi la usafi leo. Niwahimize wale wote ambao bado hamjajua umuhimu wa usafi leo. Na niwape onyo wale ambao mtakuwa bado mnahujumu zoezi la usafi. Haya makundi matatu, salamu zangu zipopate vizuri sana. Wale ambao mnafanya, pongezi. Wale ambao mmeelewa, pongezi. Lakini wale ambao bado hamjaelewa, tunawaambieni swala hili sio la hiari, ni la lazima, kwa sababu uchafu wako unaweza ukasababisha madhara kwa watu wengine. Ni muhimu sana tuzingatie hayo. Baada ya kueleza mambo haya, niwasisitizeni na niwapeni habari njema kwamba tarehe 9 Disemba, tarehe 9 Disemba itakuwa ni siku ya uhuru wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Vyombo vya Ulinzi na Usalama atajumuika na Watanzania wote kuiadhimisha siku hiyo katika uwanja wa Uhuru hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Vyombo vya Ulinzi na Usalama, niwatangazie na niwakaribisheni wananchi wote wa Dar es Salaam, mkiwepo wananchi wenzangu wa Ubungo, kwamba wale wote mtakaopata bahati na fursa na uhuru wa katika shughuli zenu kupata muda, tujumuike pamoja uwanja wa Uhuru. Na wale ambao mtakuwa mko nyumbani, basi matangazo yatarushwa moja kwa moja kuwaonesheni historia ya nchi yetu ilikotoka, ilipo na inakokwenda. Sherehe za mwaka huu zitafanyika kitaifa Dar es Salaam. Sisi watu wa Dar es Salaam ndio wenyeji wa wananchi wengine wote Tanzania katika sherehe hizi. Kwa hiyo tuendelee kufanya mazingira yetu yawe safi, tuendelee kuwa kwa wakarimu kwa wageni wanaokuja, lakini tuendelee kuonyesha kwamba Dar es Salaam ndio lango la biashara na kitovu cha usalama wa nchi yetu. Kwa hiyo niwaombeni sana, tarehe 9 wale wenye nafasi tushirikiane uwanja wa Uhuru. Wale ambao watakuwa hawana nafasi wanaweza kufuatilia matangazo ya shughuli na sherehe hizo kupitia katika televisheni na vyombo mbalimbali vya habari. Lakini mwisho kabisa niwasisitizeni wale wote ambao mtataka kushiriki siku hiyo, ni muhimu mkawahi kwa muda ambao utakuwa umetangazwa ili kuepuka usumbufu wa jamu na usumbufu wa kuingia uwanjani kwa wakati. Niwaombeni sana, sherehe hizi za uhuru tuziazimishe kwa umoja, mshikamano, upendo na utengamano wa kitaifa. Tuendelee kuishi kama ndugu na marafiki, tuendelee kutii sheria bila shuruti na tuendelee kushirikiana kwenye shughuli za maendeleo. Tunaye rais anayetupenda, anayetujali na anayetuthamini sana. Katika manispaa yetu ya Ubungo, kwa maana ya wilaya yetu ya Ubungo, tayari hapa tumejengewa madarasa 151 na mnayaona yanajengwa kwenye kata zenu. Haya madarasa yote yanayojengwa huko, vibarua ni vijana wenu hapa hapa Ubungo, mafundi ni watu wenu hapa hapa Ubungo. Na kwa Ubungo tumepokea bilioni 3.02. Hizi hela zote zimebaki humu na tumepokea milioni 920 kutoka kwenye serikali hii ya Mama Samia Suluhu Hassan. Dhamira yake ni kuona hatupati changamoto ya watoto wetu kwenda shule mwezi wa kwanza, hatupati changamoto ya huduma za afya na hatupati changamoto katika uendeshaji wa shughuli zetu za kila siku. Lakini jana amezungumza na wananchi wa Tanzania kupitia maeneo ya Temeke, amewaambieni zoezi la upangaji wa machinga, zoezi la kurasimisha maeneo ya machinga ni zoezi lake. Sisi wakuu wa wilaya tunamsaidia yeye kuhakikisha kwamba dhamira yake ya kujenga mazingira bora ya wafanyabiashara wadogo inakamilika. Na nataka niwaambieni, dhamira ya Mheshimiwa Rais kwenye jambo hili ni dhamira safi safi ya kiwango kitakatifu. Sisi ambao tunafanya naye kazi ndio tunajua dhamira yake. Na tayari manispaa zote Tanzania zenye changamoto ya biashara ndogo ndogo zimeshawasilisha mpango wa namna gani yarasimishwe maeneo kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo. Niwaombeni tuendelee kufuata sheria na taratibu zilizowekwa, kuzingatia maelekezo ya viongozi, ili hii dhamira ya Mheshimiwa Rais inapokuja kutimia itukute tayari sisi wenyewe tumejipanga na tumejiandaa. Niwasisitizeni ndugu wananchi juu ya swala la ulinzi na usalama. Ulinzi wako na usalama wengine ni kitu muhimu sana. Toeni taarifa pale mnapoona viashiria ya matokeo, matukio ama mipango ya matukio ya uhalifu. Lakini pia kama una ndugu jamaa na rafiki ambaye anahusika kwenye uhalifu, ni muhimu sana ukatoa taarifa mapema. Maana yawezekana siku akiingia kwenye 18 mtu atakayesaidia polisi kwa ajili ya uchunguzi ni wewe. Kwa kabla hujafikia huko, ni muhimu sana mkatoa ushirikiano ili mambo haya yaende vizuri. Lakini mwisho Kabisa niwashukuru sana wadau wa maendeleo ambao wamekuwa sehemu ya kufanikisha jambo hili. Niwashukuru sana viongozi na wananchi kwa namna mlioshiriki jambo hili. Niwashukuru sana watumishi wa serikali ambao mmetenga muda na kuratibu vizuri zoezi hili. Na baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Mbunge nikushukuru sana, Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM nikushukuru sana, Mheshimiwa Meya nikushukuru sana, na niwashukuru sana ndugu wananchi. Niseme Ubungo yetu fahari yetu, Asanteni kwa kunisikiliza.
Fahari yetu, Ubungo yetu.
Tuendelee kusafisha Dar es Salaam, tuendelee kupendezesha Dar es Salaam. Mungu awabariki sana.